Imepigwa mechi ya Yanga na Mwadui. Yanga ameweza kupata ushindi wa mabao 5-0. Ninaye shabiki wa Yanga anaweza akazungumzia vile mechi ambavyo imekuwa. Bwana, inakuwaje?
Ah, safi tu.
Kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Pascal Masawe.
Yeah.
Masawe.
Yeah. Bwana, mechi vile ambavyo umeiona siku hii ya leo na kuweza kupata ushindi mnono sana. Kwanza ongeleni kwa hilo kama mashabiki wa timu ya Yanga.
Ah, asante sana. Asante.
Unaweza ukaizungumziaje mechi vile ambavyo imekuwa?
Mechi ni nzuri sana kwa tulivyocheza na ushindi wa magoli mengi, sababu kiu yetu wa mashabiki wa Yanga ilikuwa ni magoli, sababu mechi nyingi tumecheza magoli yalikuwa moja moja. Kwa hiyo leo tumepata magoli matano, ya tumefurahi sana, sababu ni ushindi mzuri sana na mpira tumecheza. Mpira biliani wenyewe wanaita.
Yeah, kwa hiyo leo sio magimbi tena.
Ah, leo tumewaonyesha kwamba mpira biliani sio kwa wao, hata kwetu sisi tunaweza kucheza mpira biliani.
Yeah, ndio.
Yeah. Kwa hiyo tunafurahi sana leo.
Umetoka kuzungumzia kwamba leo umepata ushindi wa mabao 5, ushindi wa mabao mengi, lakini mechi ambazo zilikuwa zikipita hapo nyuma mlikuwa mkipata ushindi lakini ilikuwa bao moja au 2-1. Unataka kusema kwamba kikosi cha Yanga kilikuwa kimebadilika sehemu gani hasa ndio maana mkaweza kupata ushindi wa mabao mengi katika mechi hii ya leo?
Ah, kikosi hakijabadilika, kikosi ni kile kile. Sema kuna mapungufu ambayo yalikuwepo katika sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo sasa kocha kama kocha kafanya watu wazoeane. Kwa hiyo kufanya watu wazoeane inapelekea kwamba tupate ushindi mzito kama huu. Kwa hiyo ni kuzoeana tu. Mwanzo hatukuweza kuzoeana, ndio maana tulikuwa tunapata shida sana kwenye ushambuliaji. Ila sasa hivi kikosi unakiona kiliocheza nyuma leo hii kinazoeana taratibu, mwisho wa siku tutakuwa tunapata ushindi mzuri sana, ushindi wa magoli mengi sana.
Hamuoni kwamba timu ambayo mmecheza nayo leo ni timu labda dhaifu, kwa sababu ni timu ambayo tumeona ikipoteza kwa mabao mengi sana. Ilipoteza pale kwao nyumbani mabao 6, lakini ikaja ikapoteza tena na Simba ikapigwa mabao 4. Huoni kama ni timu Mwadui ni timu dhaifu sana ndio maana pia ameweza kupata ushindi mnono sana?
Mimi naamini ligi yoyote ambayo ipo kwenye ligi kuu ni timu ambayo imekuja kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo sidhani kwamba Mwadui ni dhaifu ndio maana tumeifunga. Kama ipo kwenye ligi kuu basi ni timu ambayo imekuja kupambana. Kwa hiyo sisi tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshinda. Kwa hakuna timu dhaifu katika ligi kuu. Naam.
Kupitia mchezo wa leo, ukitaka uchague yule mchezaji ambaye umemuona leo kwako ni man of the match leo.
Mimi kwa leo naona timu imecheza vizuri kwa umoja. Yaani imecheza kwa umoja, teamwork. Kwa hiyo kusema mmoja mmoja labda tuseme Yakubu. Yakubu leo katuonyesha kitu. Ndio maana kascore magoli mawili, safi. Kaonyesha kitu Yakubu. Yakubu yuko vizuri sana kwa leo. Naam.
Kwa hiyo ule ubingwa mwaka 2020 watakao useme kwamba Yanga ndo anaenda ananukia sasa kutangazwa kuwa bingwa kutokana na mechi ambazo
Hiyo bila shaka, bila shaka. Hakuna anayeweza kutuzuia sasa hivi. Hakuna anaweza kutuzuia. Kabisa. Tunaongoza ligi na tushacheza na hao ambao wanajiona kwamba wao wako juu. Lakini sisi tushacheza nao na tumechukua pointi 4. Kwa hiyo hakuna anaweza kutuzuia na ubingwa ni wetu mwaka huu. Yeah, ubingwa ni wetu.
Bwana, ninaye brother mwingine. Bro, vipi?
Fresh kama kawa.
Poa, wewe naye ni shabiki wa timu ya Yanga ama?
Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga of course.
Yanga.
Naam, naam.
Labda unaizungumziaje vile mechi ambavyo imekuwa siku ya leo?
Performance ya timu kwa ujumla leo ipo vizuri sana. Kila siku tunaona timu inabadilika, timu inakuwa imara na timu inacheza mpira mzuri sana sana sana. Yeah, kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Leo mmepata ushindi mnono sana. Nadhani ndio ushindi mkubwa ambao umeupata tangu ligi ianze mwaka huu. Unaizungumziaje labda kwa ushindi ambao umeupata? Unahisi kwamba timu ya Yanga leo ilikuwa na mabadiliko sehemu gani na unaweza mkaupata ushindi huu?
Kwanza kabisa katika midfield imebadilika sana. Midfield tumeona wakiwa wakipokea mpira wana force mbele, kitu ambacho before Yanga ilikuwa haina, na ndio maana leo naona tumepata magoli zaidi kwa sababu walikuwa wakipata wana force mbele, yani ile mashambulizi yanaenda mbele, wakina Yakubu, wakina Tuisila wana force mbele, of which ni kitu kizuri, na inavyoendelea vile then maybe next time tutapiga hata 7 bila. Tuombee Mungu tu.
Mwenzio ametoka kutaja kwamba man of the match leo ni Yakubu. Kwa upande wako wewe ni nani ambaye unaona amefanya vizuri zaidi na unaweza kumpa kwamba ni mtu ambaye mechi hii alistahili kabisa atangazwe kama man of the match katika mechi ya leo?
Kwa upande wangu Yakubu of course ni man of the match kwa sababu Amekuwa off form kidogo, amekuwa aperform vizuri, lakini tumeona leo ameperform vizuri sana na uwezo wake unazidi kuonekana kadri siku zinavyoenda. Ndio maana leo kapata magoli mawili, of which ni vizuri sana, na of course tunampa man of the match leo.
Msemaji wa Simba Haji Manara anakuambia kwamba wao watachukua back to back mara 10 na kwamba ashachukua mara 3, kwa hiyo bado mara 7 mbele. Kwa hiyo hii kauli ambayo anaizungumzaga sana mara kwa mara Manara na huu ushindi ambao mnaupata Yanga, unataka kusemaje ama unataka kumwambiaje hasa yeye na wapenzi wa soka wa Simba Sports?
Mimi naweza nikasemaje? Manara, yani Yanga atachukua ubingwa kwao. Yani atakapofungwa second leg ndio ubingwa atakuwa tushachukua. Kwa hiyo mimi ninachosema tusubiri tu tuone shughuli uwanjani. Maneno maneno hayahitajiki. Mpira sasa hivi unaonekana Yanga performance ipo very good. Kwa hiyo acha tuone itakuwaje.
Bwana, wewe ni shabiki wa Yanga lakini bwana msemaji wa Simba Manara ameoa bwana. Hiyo unaizungumziaje? Labda zile kelele zitakuwa zitapungua pungua mitandaoni ama vipi?
Of course kelele haiwezi kupungua, haiwezi kupungua kwa sababu mpira unachangamshwa na maneno na sisi ni watani wa jadi, kwa hiyo lazima kelele ziwepo ili mpira uwe mzuri. Kwa hiyo mimi ninachosema nampa hongera kama mwanaume mwenzetu kaoa, ni jambo la heri na tunamtakia heri katika ndoa yake pamoja, lakini nasikia mkewe Yanga bwana, hakikisha usipigane humo ndani bwana, maana tena maneno.
Zungumziaje vile mechi ambavyo imekuwa siku ya leo?